Habari za mida ndugu zangu wana Simba Sports Club popote pale mlipo. Ni mwenyekiti wa mashabiki tena amekuja hewani. Ni kwamba tumeshasikia vitu vingi ambavyo vimeshaongeleka mtandaoni, YouTube, Facebook pamoja na Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Wana Simba, naomba tujisimamie. Tumeshaongea vitu vingi sana mtandaoni na tumesikia vitu vingi vinaongeleka. Watu wanasema kwamba sijui tuchinje mangamia, sijui wengine tuchinje mbuzi kwa niaba ya kusoma dua ili viongozi watoke pale. Hapana. Uongozi umechaguliwa, uongozi umeteuliwa. Na sisi wana Simba, sisi mashabiki, sisi mainfluencer, sisi wanachama tuna mamlaka yoyote ile ya kufanya maandamano aidha kutokufanya maandamano, kwa sababu mpaka tumchague mwenyekiti na bodi yote na stafu yote, sisi wanachama, sisi mashabiki ndo tuliwachagua. Kwa nini tuchinje mbuzi? Kwa nini tuchinje sijui kondoo? Kwa nini tuchinje sijui ngamia? Hapana, ni kitu ambacho ni cha kuelewana. Eh bana, wewe mwenyekiti na stafu yako yote, kuanzia muda huu tunavyoongea, hatuwataki tena. Tunafunga ofisi mpaka pale tutakapofanya uchaguzi. Inawezekana ndugu zangu wana Simba, kuliko kwenda tunafanya maandamano ya ajabu mpaka tuchinje mambuzi, tufanye makafara, mambo mengi. Hapana ndugu zangu, kuna dua mnaweza mkaisoma na isishike hata mtu hata mmoja, lakini kinachohitajika ni kuwa pamoja wana Simba, tuwe pamoja, sababu tunapopigwa sisi wana Simba tunazidi kuumia. Na uongozi kama uongozi, kuna baadhi wanachekelea sisi kufungwa, wengine wanasononeka, wengine wanasikitika. Tunamwona Mo akienda na timu anasikitika sana sisi kufungwa. Haya, mzee wetu Magoli hivyo na hivyo, muda wote anasafiri na timu na Ahmed Ally. Kuna viongozi wengine wako pale kwa niaba ya maslahi yao. Ndugu zangu, hapa naomba mnifuate vizuri. Kuna viongozi wengine wako pale kwa sababu ya maslahi yao, na tunasikia mtandaoni kwa kila mara, huyu dogo Ally Kamwe, msemaji wa Yanga, anasema kwamba sijui kuna jasusi wake pale Simba. Inawezekana awe na jasusi ama asiwe na jasusi, isiwatoe kwenye mfumo wa mashabiki wa Simba Sports Club, kwa sababu Ally Kamwe amekuja kuongea. Ally Kamwe mwenyewe anashindwa kuisimamia ndoa yake. Wewe mtu, Ally Kamwe anashindwa kuiongoza familia yake. Ally Kamwe ni mtu ambaye alioa, amefunga ndoa vizuri sana, na baada ya wiki moja hiyo ndoa ikawa imesambaratikana. Sasa huyo mtu anashindwa kuongoza ndani mwake, anashindwa kuongoza mwanamke mmoja. Je, ataongoza watu mamia ya watu ambao wana akili, ambao wanajielewa? Jibu hapana. Ina maana wote wako. Kwa hiyo Ally Kamwe asiwatoe kwenye redi kwamba niwaambie kwamba nina jasusi, sijui Elie Mpanzu anakuja Yanga, sijui nini. Hapana, yote ni mifumo ya usemaji. Kama mlifikia hatua ya Ahmed Ally kupata heshima na kuwa msemaji bora Tanzania, ni mtu ambaye anaongea maneno mazuri sana. Ndugu zangu wana Simba, tulishalaumu sana viongozi, tumeshalaumu sana Mangungu na mwenyekiti wetu Mangungu. Hiki tunaomba utusikilize sisi mashabiki wa Simba. Muhula kama umeisha, uishi salama. Kama mashabiki wanachukua hatua ya kusema Mangungu, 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 ni kwa sababu Mangungu amujisimamii. Timu inazidi kufungwa, mpo hapo tu. Timu inazidi kufanya mabaya, nyinyi mko hapo mnatulia tu, mna relax. Jibu hapana, haiwezekani. Mashabiki lazima waumie. Hapa mnawaongoza mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanajielewa, hawataki kitu ambacho kinaendelea. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi wa Simba Sports Club, tunawaomba kwa heshima na taadhima, kama muda wenu umeisha, chukueni virago vyenu muondoke, muachie watu wengine. Sio kwa sababu ni nyie tu, kila muda ni nyie tu. Hapana, achieni watu wengine. Mashabiki wanaumia mioyo, kila wakienda na Azam wanapigwa na Azam. Sisi tunakupigwa na Azam? Jibu hapana. Kwa viongozi tunaomba kitu kimoja, sisi mashabiki, Achieni ngazi watu wengine waingie. Sio huyu hapa ametoka ameenda Simba tena pale pale anarudi. Hapana, tunataka watu wengine. Sisi tunachotaka sisi ni Ahmed Ally. Kama wewe baba Ahmed Ally una uongozi ambao unajua kufanya mambo ya uongozi, ingia kwenye wenyekiti wa Simba Sports Club. Sisi wanachama, sisi wazalendo, sisi wa influencer, sisi mashabiki tutakuwa na wewe bega kwa bega. Ahmed Ally msemaji, mambo ya usemaji mwachie Ally Kamwe. Wewe ni mtu ambaye unastahili kuwa kiongozi. Ahmed Ally. Ahmed Ally, tunajua kwamba wewe ni mtu ambaye ni kiongozi. Unavyoongea wewe mwenyekiti wa habari, unavyoongea wewe, sisi mashabiki tunakusikiliza. Unavyoongea Ahmed Ally, sisi tunakuja uwanjani. Unavyohamasisha, sisi mashabiki tunaridhika na hali yako. Kwa nini wewe baba usichukue uongozi wa Simba Sports Club? Sasa hivi timu ya Yanga inachukuliwa na vijana. Sisi je, kwa nini sisi ni wazee tu, wale wale wazee ambao walikuwepo ndo wale wale? Tunaomba Ahmed Ally njoo uwe kiongozi wa Simba Sports Club. Mo atakuwa na bega kwa bega. Sisi mashabiki, sisi mafreelancer, sisi wanachama tunamtaka kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Hawa mashabiki mnaowaongoza, tunanunua jezi, tunaingia uwanjani, matokeo hatuyaoni. Huo uwanja wa kwa Mkapa ni uwanja wetu sisi watu wa Simba. Mechi 7 hatuna matokeo kwenye uwanja wa kwa Mkapa. Inakuwaje? Mechi 7 hatuna matokeo. Ahmed Ally baba, njoo uchukue uongozi. Achana na usemaji, mwachie Ally Kamwe usemaji. Hiyo ndio level yake, hiyo ndio ngazi yake. Wewe njoo uchukue uwe mwenyekiti wa timu ya Simba Sports Club. Tupo tayari kukuchagua, tupo tayari kwa chochote kile wewe Ahmed Ally. Uongozi uliopo tumeshauchoka sisi mashabiki. Haiwezi ikawezekana kiongozi timu ipo uwanjani, wewe mwenyekiti unakuja kuweka mkutano mkuu, kuliko kwanza mchangamkie fursa ya kuandaa mambo ya nje ya uwanja na kule kwenye timu imeenda, tuiombee dua ili timu ifanye vizuri. Nyinyi mnafanya mkutano mkuu, tena mkutano mkuu wenyewe unaambia watu kwamba fumbeni macho tuiombee timu. Watu kufumba macho, kufumbua, hamna mtu, umeshasepa. Huo sio uongozi. Timu imefanya vibaya, viongozi wengine wanacheka, wengine wanainamia, wengine wanacheka. Je, huo ni uongozi? Jibu hapana. Kwa tuombe ndugu zangu wana Simba, popote pale mlipo, hatufanyi maandamano. Tunataka tufanye kitu kimoja, mashabiki, mainfluencer, wanachama, tuungane kwa pamoja. Twende pale ofisini, tufunge milango ya ofisi na tuambie serikali kwamba sisi viongozi hatuwataki. Katika viongozi hao wao kuna watu wanatumika na watu wa nyuma mwiko. Kila siri ya timu inatoka nje. Tukipanga mipango, sisi tunapanga mipango, mipango inatolewa inaenda nje kwa nyuma mwiko. Je, mipango ya nyuma mwiko nyinyi mnayo? Jibu hapana. Inaona nyuma mwiko wana kiongozi ambaye anaupenda mpira, ambaye anaujua mpira, ambaye anajua siri ya mpira. Mkubwa wangu engineer. Engineer anaujua mpira. Engineer ana uwezo wa kusema kama leo hii timu nitaifunga na naifunge. Anaifungaje? Wachezaji ndani wana morali, hata yeye pia mwenyewe anapiga hesabu zake kwamba hii mechi nitaifanyeje. Nina mambo mengi sana ya engineer ambayo anayafanya, ndugu zangu. Anacheza mpira ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa nini sisi tu? Kwa nini tufungwe mara 6 mfululizo na Yanga? Kwa nini tunapopanga mbinu zinatoka nje? Kuweni makini. Mashabiki, kuweni makini ndugu zangu. Twendeni pale ofisini tukafunge milango ili viongozi watupishe, tupate viongozi wengine. Asanteni sana.